Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo utakwenda kufahamu vitu vichache tu. Cha kwanza utakwenda kufahamu kuhusu mizimu. Naam, najua ushawahi kusikia mara kadhaa mizimu, mizimu. Sasa mizimu ni nini hasa? Mtu akisema kwamba yuko na mizimu, mashetani ama yuko na jini, maana yake ni nini? Ni kitu gani hasa? Basi utaambua mawili matatu kupitia hapa leo Chakula cha Ubongo. Lakini pia utakwenda kufahamu namna ya kumtoa mtu uchawi wa zongo. Naam, ushawahi kusikia huyu kapigwa zongo. Sasa unajua zongo maana yake nini? Zongo ni uchawi wa aina gani? Basi utaambua pia mawili matatu. Tafadhali nifuate mpaka tamati ili uweze kuambua kimoja ama viwili. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako Dastan Fredi Kamala. Lakini pia nifuate nami katika mitandao mbalimbali ya kijamii ukiandika hivyo hivyo Dastan Fredi Kamala. Na moja kwa moja twende ukafahamu kuhusu mizimu. Naam, kama vile ambavyo nimekujuza mwanzo kwamba leo tutakwenda kuangazia machache mojawapo ya swali gumu ambalo kila mmoja ana majibu yake kichwani. Naam, ni kuhusu mizimu. Ukweli ni kwamba jambo lihusulo majini hatufundishwi mashuleni, hivyo tunabaki njia panda na kila mmoja anaamini vile ambavyo yeye mwenyewe anavyohisi. Imani hizi huota mizizi na kuamini ndio ukweli ulivyo. Mizimu inatokana na majini ya kishaitani waitwao Kariina. Majini hawa wanapoona katoto ka binadamu kamezaliwa, basi ukabidhiwa hako katoto, na hivyo huyo jini hukuwa nacho hako katoto mpaka ukubwani mwake. Kila anachofanya binadamu huyo, yule jini wake umuona na umuongoza katika kufanikisha baadhi ya mambo yanayomshinda. Lakini kumbuka, majini wanaishi muda mrefu zaidi ya wanadamu. Hivyo inapotokea mtu yule amekufa, basi yule jini wake hubakia na kujivika sura ama sauti ya yule ndugu aliyekufa. Hapa sasa wachawi na waganga wanapopata elimu aliyokuwa nayo marehemu, wanaposikia kwamba marehemu alikuwa na elimu fulani, alikuwa na ujuzi fulani, hasa katika mambo ya uganga, basi baadhi ya ndugu ambao wako na kiu ya kutaka huo uganga aliyokuwa nao marehemu huenda kwenye kaburi la marehemu husika na kuomba mzimu wake uamke na uambatane naye. Hapa anayehitaji huo uganga atamhoji mzimu yule na kumpa siri zote alizokufa nazo mtu huyo. Lakini pia mzimu huyo anaweza kuhama kutoka kwa mtu aliyekufa na kwenda kwa ndugu wa karibu wa marehemu huyo, kama watoto, wajukuu na kadhalika. Mzimu huyo akifika kwa ndugu ataanza kumsumbua ili kujidhihirisha. Kama ndugu huyo atamkataa, basi atamsababishia matatizo makubwa, ikiwemo kufunga riziki zake, kumfunga kizazi, kumtia maradhi na hata kumuua. Naam, wako baadhi ya watu ni waganga, wako na majini ambayo yanawasaidia katika shughuli zao. Wako watu ni wachawi, wana majini na vitu mbalimbali. Inapotokea wamekufa, basi yale majini huwa hayafi, yanabakia, hutoka mpaka mtu aende katika kaburi la marehemu na kuomba mizimu yake itoke iweze kumsaidia. Sasa hiyo mizimu inayotoka ndio hao majini. Lakini kwa wengine, aliyekuwa mganga mwenye majini anapokufa, basi yale majini huwa hayana muda wa kupoteza, hutoka na kwenda kuhamia kwa ndugu wa karibu wa marehemu. Inaweza kawa ni watoto ama wajukuu na kadhalika. Sasa kama ambavyo nimekujuza, mzimu huyo akifika kwa ndugu ataanza kumsumbua ili kujionyesha, ili kujidhihirisha. Na kama ndugu huyo atamkataa, basi ataanza kumletea kashikashi kubwa mno, ikiwemo kufunga riziki zake, kumfunga kizazi, kumtia maradhi ama hata kumuua. Ila kama ukimkubalia, basi atakusaidia katika mambo yako, atakuongoza na kukufundisha mambo mengi na kukupa vitu mbalimbali vya kidunia. Lengo la huyu jini ama sheitani ni upate kumwabudu na kumsikiliza yeye tu na kumtekelezea kila kitu ambacho yeye anataka. Lakini pia papo hapo na yeye anakuwa anakusaidia katika mambo yako mbalimbali. Sasa kizaazaa kinakuja kwa mtu ambaye hataki kuwa na hilo sheitani ama kuwa na huyo jini ambaye ametoka kwa marehemu, na hapo ndipo kizaazaa kinakuja. Na ili uweze kujinasua, ili uweze kubaki salama, njia ni moja tu, ni kwenda kwa viongozi wa dini, viongozi wa kiroho. Huko hakuna ambalo linashindikana. Lakini kama utaamua kulisikiliza ilo sheitani, basi mnaenda sawa tu, kwa sababu lengo lake kuu yeye anataka umwabudu, anataka umtii yeye, anataka umsikilize na utekeleze yale ambayo yeye anataka. Sasa maamuzi ni yako, kumsikiliza sheitani, kumwabudu sheitani na kuacha kumwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli, muumba mbingu na nchi. Maamuzi ni yako. Mimi nimekujuza tu mawili matatu. Na sasa tukamulike, tukaangazie kuhusu uchawi wa zongo. Naam, najua mara kadhaa umewahi kusikia kuhusu uchawi wa zongo. Sasa unajua uchawi wa zongo ni nini? Tegea sikio pia upate mawili matatu, chakula cha ubongo. Zongo ni aina ya uchawi wa kijinga na ni uchawi mwepesi kabisa. Ndiyo, zongo ni aina fulani hivi ya uchawi wa kijinga, lakini pia uchawi mwepesi kabisa ambao unaweza ukafanyiwa. Uchawi huu hupendwa sana na wachawi, hasa hasa kutoka mikoa ya Tanga, Morogoro, sehemu za Turiani na baadhi ya sehemu za Mombasa. Yaani hayo maeneo uchawi huu ndiyo nyumbani kwao, huko ndio umesheheni sana. Japo maeneo mengine, mikoa mingine upo, lakini hayo maeneo ndiko ambako umebobea. Wachawi wanaofanya uchawi huu huweza kukuathiri kwa kukuangalia tu. Naam, mtu mwenye uchawi wa zongo akikuangalia tu anaweza kukuletea matatizo makubwa. Naam, mchawi mwenye uchawi wa zongo akikuangalia usoni na kukuminyia jicho, basi muda si mrefu utavimba tumbo na kuumwa sana. Au kama akiangalia chakula chako na akakibinyia jicho, kama kipo jikoni, akiivi abadani, hata kikae kutwa nzima jikoni, na hata watakaokula wataumwa sana matumbo na kuvimbiwa, wakati mwingine hadi kupelekea kifo. Huo ni uchawi wa zongo. Lakini wakati mchawi anafanya uchawi huo wa zongo, ni lazima mchawi huyo awe ana hirizi ambayo ameivaa kwenye mwili wake, sehemu za mabega, kiunoni au popote pale katika mwili wake. Na wakati anakuangalia na kukuminyia jicho au kukiminyia jicho chakula chako, pia anakuwa anapeleka mkono na kuiminya hiyo hirizi. Basi hapo athari zake zinakuvaa fasta kama upepo. Naam, ili uchawi wa zongo uweze kukupata, mchawi mwenye huo uchawi anapokuwa na kuangalia na kukuminyia jicho, huku pia anabonyeza hirizi yake, na hapo uchawi wa zongo na kupata chap kwa haraka. Ama anapokuwa na kiangalia chakula chako akikiminyia jicho, pia anakuwa anabonyeza hirizi yake, na hapo madhara moja kwa moja yanakiendea chakula. Pia wakati mwingine wachawi hutumia uchawi huu wa zongo katika kuyaroga hata mazao yaliyopo shambani, na huyaroga mazao yaliyopo shambani yasiweze kukua na kustawi vyema. Au kama umeanika mahindi, mpunga au zao lolote, akipita mchawi wa aina hii ya uchawi wa zongo na akaamua kupiga zongo, utakuta chakula chako kimeoza hafla na wadudu wamejaa. Kwa mfano, ukienda kata ya Mandege, kijiji cha Njungwa, tarafa ya Nongwe, wilaya Gairo, mkoani Morogoro, kuna wazee huko uchawi wa zongo wao wanaona ni kitu cha kawaida tu. Inafikia wakati mpaka wanafanya mashindano ya kutupiana huu uchawi wa zongo wakiwa kwenye pombe, kwenye vilabu huko wanakunywa, na wanafanya wao kama starehe tu, kama mzaha, wanatupiana huku wakicheka, yani kama mchezo vile, wanaenjoy tu wenyewe. Sasa nikujuze namna ya kuondoa ama namna ya kumtoa mtu uchawi wa zongo. Ndiyo, kama kuna mtu unadhani huenda ametupiwa uchawi wa zongo, utawezaje sasa kumsaidia? Lakini nikujuze dalili za mtu aliyepigwa zongo. Utajuaje kwamba huyu huenda kapigwa uchawi wa zongo? Dalili mojawapo ni kujaa tumbo, kupumua kwa shida, kukosa choo kwa muda mrefu, kuumwa sana tumbo, na ukienda msalani unatoa upepo tu na hupati choo. Sasa kama una mojawapo ya hizo changamoto na imekuwa ni changamoto ya muda mrefu, umekwenda hospitali, pharmacy kupata dawa, lakini imekuwa bado haupati afueni, basi huenda utakuwa umetupiwa uchawi wa zongo. Iko namna ya kufanya. Kama utafanya inavyotakiwa, basi utapona moja kwa moja. Tafuta vijiwe vidogo 7 na yai moja. Tia maji safi kwenye sufuria au bakuri pamoja na hivyo vijiwe. Pasua yai kwa kulifikicha fikicha kwenye hayo maji na hivyo vijiwe. Livuruge hilo yai mpaka upate povu. Baada ya hapo, chota kidogo, mpe anayeumwa anywe, na maji yanayobakia mpige nayo tumboni mara 7, na pia umzungushie hivyo vijiwe tumboni kimoja baada ya kingine. Dawa itakayobaki imwage, mwache akalale. Akiamka amepona huyo, mzima kabisa wa afya. Naam, bila shaka umeambuambua mawili matatu. Chakula cha ubongo tumeangazia kiduchu uchawi wa zongo, lakini pia tumeangazia kiduchu kuhusu mizimu. Asante kwa time yako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, swahiba wako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran